Nikukaribishie karibu sana katika wasaa wa maisha halisi popote ulipo rafiki. Asante kwa kuendelea kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Ndio, tupo na wahisani wetu ambao ni NMB Bank, lakini pia nitakufahamisha hapo baadaye kuhusiana na Malkia Day Out katika msimu huu wa pili. Lakini tupo pia na Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako. Tupo na rafiki anaitwa Salama. Na mimi nimefuatilia simulizi sehemu ya kwanza, ya pili na leo tuko sehemu ya tatu. Kwa ambaye ndio unafuatilia basi karibu sana, tunasogea mbele zaidi. Kisa mkasa rafiki anaitwa Salama. Ndio. Hii ni Radio Kila FM. Asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Rafiki yetu Salama ameshare nasi kwa siku ya jana. Salama akatueleza amefika wakati amepata nafasi, ndio ameweka akiba yake kidogo kidogo. Salama anasema imempa hatua, yes, katika kukutana na rafiki. Yes, Salama amekutana na rafiki yake na mpenzi wake, wamepanga ya kwamba zile pesa basi Salama azitoe nyumbani ampe huyu na huyu. Kijana akamweleza kwamba atazitunza, atamsaidia kuzihifadhi hizo pesa ili waweze kutimiza malengo. Salama anasema jiji la Dar es Salaam mimi ni mgeni, lakini sasa kwa muda nimekaa sasa na hapa nimefanya kazi biashara hii nikiwa nauza duka la dada yangu. Salama anasema mimi nilipotoka Tanga, baba amenichukua, tumetoka na baba Tanga mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusoma. Lakini mambo yamebadilika ghafla, sio tena nipo chuo bali ninafanya biashara ya dada yangu. Salama anasema lakini mamangu alichukia sana, mamangu mzazi. Ndio, kwa sababu mama ambaye naishi naye huku ni mama yangu, ni mamangu mlezi, yani ni mama mke mkubwa wa baba. Yani ni familia ambayo tayari baba alikuwa nayo. Sisi tunaambiwa tuna ndugu zetu, yani mimi na ndugu zangu wakubwa. Sasa huyu ndo mama yao. Ina maana mimi huyu ni kama mama mkubwa, yani ni mama ambaye namuheshimu sana. Salama anasema lakini kuna mambo ambayo kwenye familia mimi sitendewi haki. Kwa mfano, mimi silipwi, yani hata posho. Na mtu alinifungua akili ni kaka yangu, yani ni mtoto wa huyu huyu mama wa kiume. Alikuja kanielezea, hapa unateseka sana, mimi niko upande wako. Japo wengi hawako upande wako, basi mimi niko upande wako. Yani inabidi uwe unabana hata 2000 2000. Yani kama kitu kinauzwa 10,000, uza hata 13,000, 12,000. Hela yake amehesabu ni 10,000, 2,000 unachukua wewe. Salama anasema basi nimekuwa nikifanya hivyo na kufikia kiasi cha shilingi milioni 3. Na nikampatia huyu mpenzi wangu, mwanaume ambaye tumekutana hapa hapa Kariakoo, yeye anauza duka la ndugu yao pia. Salama anasema siku zikasogea. Sasa moyo wangu una amani hata na hiki ninachokifanya, kwa sababu najua naendelea kukusanya akiba zangu na kimefikia kiasi cha shilingi milioni 3 nimempa huyu mwanaume ambaye tunapendana sana. Mimi ninampenda sana, hata yeye ananipenda sana. Mara nyingi huzungumza kuhusu maisha, tunazungumza kuhusu kesho yetu, tutakapokuja kuoana, tutakapofunga ndoa, yani tuwe na vyetu, yani tuwe tayari tuna mipango yetu. Na yeye akaniambia si haba. Yeye naye pia anajiwekea akiba kwa sababu hata ile duka si kwamba ni la kwao, yani sio kwamba yeye anahusika, ni la shemeji yake, yani sio kwamba ni la kwake, ndio la shemeji yake. Salama anasema siku zikasogea, kwa hiyo tunajiwekea zetu akiba. Yeye ananielezea mimi naweka kiasi fulani hivi sasa na kiasi fulani, namwambia vizuri. Vizuri. Na mimi nimekuwa nikifanya hivyo. Salama anasema naweka pesa, ikifika shilingi 100,000 tu namkabidhi. Yani nikiweka kidogo kidogo, ikifikia tu 100,000 namkabidhi, anaweka kwenye akaunti. Ikifika tu 100,000 namkabidhi, anaweka kwenye akaunti. Salama anasema tupo kwenye mahusiano, lakini nakumbuka dada yangu huyu ilifika hatua akanieleza, kuna watu wananieleza kwamba sasa hivi kuna mambo unayafanya. Sasa hivi umekuwa muhuni sana, umekuwa ni mtu wa wanaume. Yaani kuna saa mtu anakuja dukani kwangu hapa unakaa naye ndani kama nani. Salama anasema dada anagombana kwelikweli, yani ananigombeza.
Huyo mwanaume anakudanganya na atakuwa anakudanganya uniibie mimi. Haiwezekani sasa hivi eti unanipa hela kamili kamili. Hakuna mtu hata anayenunua kitu juu ya hiyo bei. Nikamwambia dada, hakuna, ingekuwepo ningekupa. Akasema hapana. Huyo mtu anakueleza mambo hayo uniibie mimi. Siwezi mimi kukubali. Nikamwambia dada, kwa nini unasema hivyo? Mimi ni rafiki yangu tu. Na ni huyu mmoja dada. Yaani wewe umekaa hapa tayari una watu, una wanaume tayari una urafiki. Kuna urafiki gani wa mwanaume na mwanamke kama si kufanya njama za mimi kuniibia? Salama anasema unajua katika duka ambalo linauza, yani biashara ambayo katika maduka ya huyu dada, mimi nililopo ndo biashara inazunguka kweli kweli. Na ninafanya biashara kwa uaminifu mkubwa. Lakini ananieleza kwamba mimi nafanya njama za kumwibia. Akaniambia we subiri tu, we subiri tu. Salama anasema kweli. Nakumbuka ilipita kama wiki moja. Nakumbuka dada siku hii alifika dukani, akaniambia tunapiga mahesabu tu. Huyu niliyekuja naye ndo atakuwa anaendelea kuuza hapa. Mimi na wewe tupige mahesabu hapa pembeni. Salama anasema basi, yani dada amenikamata kweli kweli. Kila nikitaka kushika simu yani niko busy kweli kweli hapa. Salama anasema dada akanieleza tunapiga mahesabu na wateja wanakuja wanasema njoo tuhudumie, unajua hiyo Dada naambia anawahudumia huyu, si tuko busy kidogo hapa. Hamna kilichoharibika. Salama anasema basi mimi niko hapa na dada tunapiga mahesabu kweli kweli. Na mahesabu ambayo tunapiga, dada ananiambia nitamkabidhi huyu dada mwingine hapa. Ina maana mimi anataka kunihamisha. Sijui ananipeleka duka lipi, ananipeleka wapi. Salama anasema tulipiga mahesabu mimi na dada, tulipiga na mahesabu hapa vizuri. Salama anasema tumepiga mahesabu na dada akaniambia kila kitu kiko sawa. Nikamwambia nashukuru. Sasa tunabadilisha watu. Wewe utakwenda huku, huyu atabaki hapa. Salama anasema nilishtuka kwa sababu ni ghafla sana, hata sijamwambia mwenzangu. Nilimwambia dada, mbona unanihamisha? Kwani kuna kitu kilichoharibika? Dada akaniambia ni kwa sababu nafanya vizuri kazi, nataka nikupeleke kwingine pia ukapachangamshe. Nikamwambia dada, lakini nilikuwa nimepazoea hapa. Akaniambia sawa, hamna shida, lakini lazima hata huko kwingine utakapoenda pia utahama. Kwa hiyo hata huyu alipotoka kule alisema hivyo hivyo pia. Kwa hiyo usijali, pakichangamka utarudi tena. Salama anasema nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka nilimwambia dada, basi naomba hata kwa kesho tu nikae hapa, nina rafiki yangu, hata nimwage, hata nimweleze wapi nitakuwepo. Dada hakunipa nafasi, akaniambia ninavyoondoka mimi hapa ndio tunaondoka wote. Ninavyoongea na wewe kule nimeparudishia, ndio maana huyu akaja hapa. Ina maana unaenda kupafungua, uendelee na kazi, vitu ni vile vile, bidhaa ni zile zile, bei ni zile zile. Sema kule kidogo si kama huku. Ndio. Salama anasema nipo hapa na dada. Nakumbuka dada aliniambia tunaondoka. Salama anasema sasa kwenye hili duka huwa nina sehemu yangu mimi ninaweka ili jioni ikifika niondoke na hela zangu. Salama anasema sasa namna ya kuchomoa hizi fedha zangu nilipoziweka. Salama anasema nikashindwa. Dada akanisimamia hapa mimi kidedea. Yaani na anasema tunaondoka sasa hivi. Yaani mguu wake mguu wangu. Salama anasema sikia anakueleza. Na vipesa vyangu maskini ya Mungu nimevificha huku chini. Yaani kuna moja ya pochi ambayo ndo naitumia kuweka hizo hela zangu. Nahofia ikiuzwa itakuwaje? Yaani pengine mtu anaweza akauza au akampa mtu. Huyu dada hajui na sina namba zake. Hata nimwambie. Salama anasema naondoka hapa kishingo upande, yani naondoka moyo unauma kweli.
Yaani naamini kuna watu watakuwa wanaelewa hiyo. Yaani una kitu chako umekitegesha pahala, alafu akijatimia lengo, alafu ndio hivyo tena, yani unaondoka pa kidedea, yani kidedea. Salama anasema nimetoka hapa kweli, nipo kwenye gari, dada ananieleza vipi, mbona huko sawa? Salama anasema nikamwambia dada, kweli siko sawa. Dada umenikatili, unajua mimi ni mtu mzima kama unavyojua, nina mtu, nina rafiki, hata sijamweleza naondoka, hata sijapata muda wa kumwambia. Yani dada kaniambia kwani unasoroneka hivyo, amekuoa? Nikamwambia hapana dada, lakini nini? Umekuja mjini kutafuta, achana na mambo ya wanaume, umeelewa? Salama anasema nakumbuka nilifika hapa kwenye duka lingine la dada ambalo ndo katoka yule mdada mwingine, kwamba mimi ndo nitakuwepo hapa sasa, nitakuwa nikiuza hapa. Salama anasema nimeifika hapa, dada ananielekeza namna ya huku wateja walivyo. Salama anasema lakini kiukweli huku wala si pamechangamka kama kule. Salama anasema huku panaonekana biashara ni ngumu, yani sijui pengine ni mgeni, lakini hapana ile kusema eti uweke 3000 uweke 2000, yani pakimbie. Hapana, yani huku pa kawaida sana. Salama anasema niko dukani, dada aliondoka hapa akanieleza basi sawa nitakupitia. Salama anasema nikapata hata nafasi ya kumpigia simu mpenzi wangu. Nakumbuka nilimueleza yaliyotokea, mpenzi wangu alisikitika sana. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia ndio hivyo, yani dadangu huyu bwana anavyonifanyia anipi nafasi, na mimi ni mtu, lakini ndio hivyo kama nilivyokuelezea familia hii, ukweli niliokueleza kuhusu maisha yangu ndio hivyo. Salama anasema huyu mpenzi wangu akaniambia basi fanya ufanyavyo, angalau basi uwe unapata mapumziko, na mimi huko nitaforce mazingira. Jumapili nitakuwa napumzika, Jumapili nitakuwa natulia. Salama anasema nakumbuka nilimueleza mpenzi wangu na mpenzi wangu akaniambia kwamba ana nafasi, kwamba mimi nitakuwa na nipate nafasi Jumapili na yeye ili tuwe tunaonana. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Salama katika safari ya maisha yake. Salama anasema kweli, nakumbuka Jumapili ya kwanza nilimwambia dada, mimi kiukweli nimeshafanya kazi kwa muda mrefu sana, natamani Jumapili unipe niwe napumzika. Na kwa sababu duka la huku mfumo wake Jumapili huwa walikuwa wanafunga, ni mimi tu pale nilikuwa sifungagi. Kwa hiyo ratiba nilipofika huku ya Jumapili huwa panafungwa. Salama anasema hii ndo ikawa pona yangu, yani ndo ikawa salama yangu kama lilivyo jina langu. Salama anasema basi mimi Jumapili nikawa napata mapumziko. Siku ya Jumapili naitumia sasa kuonana na mpenzi wangu, tunakutana pahala kwa mara ya kwanza. Salama anasema na tumekaa sehemu kwa muda mrefu, yani tukazungumza, tukakaa pamoja. Ndiyo Salama anasema ni furaha sana kwangu. Nakumbuka aliniambia wala nisiogope, nisijali, yeye yuko pamoja na mimi na akiba zote na vitu vyote ambavyo tunaviweka, basi tutafikia lengo letu la kufunga ndoa na tutakuwa na vya kwetu. Salama anasema alizidi kunitia moyo, tulizidi kupendana kupendana sana kabisa. Salama anasema siku zikasogea, tupo katika mahusiano na sasa kila Jumapili huwa tunakutana. Salama anasema nakumbuka siku zikasogea, mimi nikapata ujauzito. Ndiyo. Salama anasema kwa mara ya kwanza namueleza mama yangu mimi nipo katika hali hii. Mama yangu alichukia sana. Nakumbuka alinigombeza, kwa nini? Yaani wewe badala upambane tutoke huku tuliko, wewe umeenda tena kubeba mimba huko. Kwa hiyo chuo ndo kimeifikia huko mwanangu, yaani chuo ndo kimeishia hapo. Kweli baba yako hakuwa baba bora kwako. Mbona watoto wake wako sawa? Watoto wake wanapiga hatua. Mwanangu mimi ndo kukandamizwa na mimba juu.
Nikamwambia mama, usiseme hivyo, hii ni baraka, mimi nimempata mwanaume anayenipenda na tuna mipango yetu mama. Salama anasema mama yangu akaniambia, mjini wewe ndo kwanza umeenda, tayari ushatandikwa mimba, huyo mwanaume unamjua? Nikamwambia mama, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, yani ni majirani kwenye hizo biashara na tumechunguzana kwa muda sana mama. Salama anasema ni kweli, mimi na huyu kaka kimahusiano sasa mpaka imefikia tu mimi ni mjamzito. Salama anasema tuna muda kama miaka 2. Ndio, yani tuna miaka 2. Salama anasema mama aliniambia, nakumbuka sana, mama akaniambia kuwa makini, kuwa makini, tayari umeshaharibu. Sasa una ujauzito na umesema hao watu wakulipi. Vitu vidogo vidogo ni mpaka baba akupe wakati mwingine, au ndo mpaka tena mimi nifanye chochote. Sasa hivi itakuwaje? Huyo mtoto unaenda kumtunza vipi? Kwa kusimamia maduka ya huyo dada mwingine, watu ambao hawakujali. Salama anasema nikamwambia mama, na kiakiba huwa najiwekea na nampa mpenzi wangu ananiwekea. Salama anasema mama kanambia sawa, lakini kuwa makini sana. Salama anasema mama wangu ndo wa kwanza kumpa taarifa mimi ni mjamzito, na hapa nyumbani kuwahi kugundua walichelewa, kwa sababu mimi natoka asubuhi sana narudi usiku, na mara nyingi mimi nashinda dukani kama hivyo, sipo nyumbani. Na kingine mimi nina Jumapili ndio hivyo naitumia kukutana na mpenzi wangu, kwa hiyo mara nyingi sishindi nyumbani. Salama anasema lakini siku ulifika mama alinigundua kuwa mimi ni mjamzito. Haya anatueleza rafiki anaitwa Salama katika safari ya maisha yake. Tupo na NMB Bank, lakini pia tuko na Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka. Ndio, lakini vile vile tuna msimu wa pili wa Malkia Day Out, ambapo hivi sasa una nafasi ya kupata tiketi yako na kitambaa chako. Najua unajiuliza mimi nawezaje kuwa kwenye Malkia Day Out. Hii ni event kubwa, ni sherehe kubwa ya wanawake ambayo hufanyika kila mwaka, na kwa mwaka huu inafanyika siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale Kuringe, na ni msimu wa pili. Ndio, unapata kitambaa pamoja na tiketi kwa shilingi 50,000, na ndani yake kunakuwa na mada mbalimbali huwa zinatolewa, zinakuinua wewe mwanamke katika chochote ambacho unajishughulisha nacho. Wewe ni mjasiriamali, unafanya biashara zako, wewe umeajiriwa, umejiajiri, njoo ukutane na wanawake wenzako wenye shuhuda mbalimbali ambao nao wamepiga hatua, lakini pia watakupa imani zaidi ya kuendelea wewe kufocus, kupambana na kile ambacho unakipambania. Tunasema Malkia Day Out inakutanisha wanawake wengi zaidi, na kwa mwaka huu inakutanisha wanawake hata kutoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Ndio, kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, Singida, Mwanza, Tanga, bila kusahau Arusha. Kwa hiyo mnakutana pamoja kwa ajili ya kupata mada mbalimbali, lakini ndani yake kunakuwa na burudani. Burudani ambazo zitatolewa na bendi ya Jahazi Modern Taarabu ikiongozwa na Mfalme Mzee Yusuf. Wapenzi wa mziki basi watapata kupata burudani ya kutosha kabisa. Ndio, waliokuwepo mwaka jana wanaelewa, yani panakuwa na habari nzuri kwelikweli huko ndani. Na vyote kwa pamoja ni shilingi 50,000. Ukilipa 50,000 unapewa kitambaa, unapewa tiketi, na ndani ya ukumbi unapata chakula. Yes. Kinywaji unapata pia. Na kuhusihi uweze kuchukua tiketi yako na kitambaa chako. Yako maeneo yafuatayo unaweza kupata tiketi yako na kitambaa chako. Fika kwa Aisha Vitambaa, yeye anapatikana Mbuyuni, zinapopaki bajaji za Kahe na Shabab. Fika kwa Dila Brand, anapatikana Mbuyuni, ukifika maeneo ya mashine kwa Gogo. Fika kwa Vijora Moshi TZ, anapatikana Mbuyuni. Yes, anazo sare pamoja na tiketi. Ukifika tu Mbuyuni karibu na NMB Bank, tazama upande wa pili, utavuka barabara, ndipo anapatikana Vijora Moshi TZ. Utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Fika kwa Sauda Kipara ama kwa Sauda Mitumba, yeye anapatikana soko la Memoria pale. Utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Yes, fika kwa Rafiki anaitwa Vera Urembo Chinga Msomi, anapatikana Fresh Coach Moshi mjini. Utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Ukifika tu jengo la Fresh Coach, ulizia kwa Vera Urembo, utaenda hapo utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Kituo kingine, fika kwa Hadija Vitambaa, yeye anapatikana Mbuyuni, anatazamana na jengo la Jafari. Yes, ukifika hapo kwa Hadija Vitambaa utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Kituo kingine, fika kwa Emirates Perfume, ndio utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Kituo kingine, nenda kwa Zahara Collection, anapatikana Mbuyuni pia, jengo hilo ambalo yupo Emirates Perfume, upewe tiketi yako na kitambaa chako. Haya ni maeneo nayokutajia ambayo unaweza kupata kitambaa na tiketi, na kitambaa na tiketi zinapatikana maeneo hayo tu nayokutajia mimi. Lakini kwa ambaye unapatikana Himo, unapatikana Njia Panda, unapatikana Holili, unapatikana Mwanga, yes, tumekuletea hapo Himo. Yes, Himo. Ukifika stendi ya Himo uliza kwa Mama Anifa Mongi. Yes, utapewa tiketi yako na kitambaa chako kwa shilingi 50,000, lakini VIP ni shilingi 100,000. Lakini pia uliza kwa Cardinals, hawa wote wanapatikana stendi ya Himo, yani Himo stendi, uliza Mama Anifa Mongi utampata, utapewa tiketi yako na kitambaa. Ama uliza kwa Cardinals utapewa tiketi na kitambaa pia. Usikose, hii ni siku kubwa, ni siku kubwa, ni sherehe kubwa ya wanawake, inaitwa Malkia Day Out. Ndio maana ina kitambaa, ina sare kabisa ambayo ni kitambaa ambacho wenyewe wanawake wote mtashona na mtakuwa ndani ya sare moja mkifurahia siku yenu katika hicho kilele cha Malkia Day Out ya tarehe 10 ya mwezi wa 8. Ndio. Na nitakujuza kuhusiana pia na NMB Bank ambao hivi sasa unaweza kupata nafasi ya kubima. Rafiki yetu Salama anatusogeza mbele zaidi. Salama anasema Salama anasema siku zilisogea. Nakumbuka mama alipogundua pamoja na dada au dada zangu wakubwa. Salama anasema nakumbuka walizungumza maneno mengi kwelikweli. Baba yangu walichukia sana. Akaniambia sasa itabidi uende kwa huyo mwanaume. Nikamwambia baba, akaniambia hapana. Yaani wewe unapewa uhuru wa kutoka alafu unafanya haya mambo. Salama anasema sijui dada zangu na mamangu huyu wa huku amemueleza nini baba, lakini baba amenichukia sana. Baba amenichukia. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na mpenzi wangu, mwanaume ambaye amenipa ujauzito. Nakumbuka nilimueleza, akaniambia taratibu nitazifanya, nitafika nyumbani kwenu. Nikamwambia fanya ufike, kwa sababu sidhani kama na muda mrefu kukaa nyumbani pale, kwani wananiambia niende huko nije kwako. Nakumbuka huyo kaka akaniambia tutafanya mpango, wala usijali, mimi nitakuja, na kama unaona wanaendelea kukusumbua basi tutafute sehemu upange chumba utoke hapo ili uwe salama. Nikamwambia nafikiri itakuwa ni nzuri hiyo. Kipindi ambacho ninapambania yani kulibeba hili, basi na wewe ungefanya mpango usichelewe sana mpenzi wangu, maana nateseka sana, wana maneno sana, na mimi mtu mwenye tumaini kwangu, faraja yangu ni wewe. Sina rafiki nyumbani, mamangu yuko mbali, ndugu zangu niliozaliwa nao mimi wako mbali, wako huko Tanga. Hapa ninaishi na huyu mama ambaye si mamangu mzazi, watoto wake na mimi ndio hivyo. Salama anasema kweli hata biashara hapa nilipo sio nzuri kama kule. Sijui kwa nini dada amefanya hivyo, lakini nilijisikia vibaya sana. Naona kama dada amenikatili. Yaani sipati tena zile pesa nilizozipata nilizokuwa nikipata mwanzo. Salama anasema jumla ya fedha zangu zote ambazo huyu kaka anazo mpenzi wangu ni kiasi cha shilingi milioni 4. Nilipambana sana ikafikia hapo. Salama anasema lakini huyu mwenzangu yeye ananiambia ananihifadhia, na yeye pia na fedha zake. Ananiambia tutachanganya pamoja na tutafanya biashara yetu na tutafanikiwa. Salama anasema nina imani na mpenzi wangu kwa sababu tunapendana sana. Tunazungumza mambo mengi kuhusu maisha. Ndio. Salama anasema mpenzi wangu, mwanaume wangu aliniambia kimepatikana chumba na ninataka nifanye mpango wa kukulipia kodi ili Ni kuwekee vitu uingie sasa. Salama anasema nikamwambia nitashukuru sana. Unakuja lini nyumbani? Aliniambia ndugu zangu nazidi kuzungumza nao, tunaweka mambo sawa. Salama anasema kila Jumapili sisi huwa tunaonana, yani mimi na mpenzi wangu. Salama anasema nakumbuka ujauzito wangu ulipofikisha miezi 5. Salama anasema mpenzi wangu niliona kuna mabadiliko, naamini ni ubize. Jumapili hii ambayo tumekuwa tukionana tena na mpenzi wangu, yeye ananiambia mabadiliko yamepatikana. Yaani huyo shemeji yake amemwambia kwamba awe anafungua duka Jumapili. Salama anasema niliridhia, nikamwambia hakuna shida, lakini nakumisi mwenzio, nakumisi sana. Nakumbuka mpenzi wangu akaniambia hakuna shida, mimi ni wako. Yaani mimi ni wako. Salama anasema miezi ikasogea na karibia kujifungua. Salama anasema huyu mwanaume nakumbuka alinipa hifadhi, yani chumba ambacho alinitafutia na sehemu ambayo mimi nitaishi hapo, yani hivyo vitu kila kitu akaniwekea. Salama anasema kwa hiyo mimi nimekaribia kujifungua, nakumbuka sana mama ya huyu mwenye nyumba hapa pamoja na hao watoto wake. Yes, huyu mama yangu mlezi nakumbuka kanieleza. Akaniambia sasa hutoweza kukaa tena dukani kwa hali hiyo, inabidi wewe uendelee kujipanga kwa ajili ya kujifungua hapa, tumepata mtu mwingine. Na unajua namna ambavyo umemkwaza baba yako. Salama anasema nikamwambia mama, lakini nilikuwa nategemea nipate msaada kutoka kwenu kwa sababu Dar es Salaam mimi sina mtu mwingine zaidi yenu. Nitakapojifungua nani atanisaidia kama siwe mama yangu? Nakumbuka mama akasema hapana, hapana, hapana. Ni bora umwambie mama yako aje sehemu ambayo utakayoipata, utakayoishi hapo, atakusaidia. Mwanangu, watu tuko bize. Sasa tunakuja tunakuhudumiaje? Na shughuli zingine zitalala, alafu umemkwaza baba. Yaani baba inafika hatua anasema mtu atakayenyanyua kichwa hapa kuja kwako na asirudi. Unajua kwa kiwango gani umemkwaza babako? Umemvunjia heshima, hujamuheshimu, umebeba ujauzito ukiwa hapa, dada zako wakubwa wako hapa, umeona ulivyojiheshimu. Wewe umekuja tu tayari ushapata ujauzito. Yaani uko spidi, sijui ni malezi. Kwa hiyo mimi sijapenda. Babako pia hataki kusikia kabisa. Salama anasema sentensi na maneno yaliniumiza sana. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mpenzi wangu na akaniambia kuna shida, yeye yuko pamoja na mimi, na ikiwezekana basi mama aje kwa ajili ya kunihudumia. Ndiyo. Salama anasema kweli siku zikasogea. Nakumbuka na mimi dukani kule siendi tena, nimeshaacha dari. Salama anasema mimi Mungu akanibariki nikajifungua salama. Mungu akanibariki mtoto wa kiume. Salama anasema ilikuwa ni furaha sana. Furaha kwa mwenzangu, furaha kwangu, furaha kwa mama yangu. Salama anasema ilikuwa ni siku ya furaha, lakini mimi ninaishi na mama yangu hapa. Mpenzi wangu yeye bado yupo kwa shemeji yake huko, anaendelea kuuza duka hilo na pia anaishi katika nyumba yao huko wanapoishi pamoja. Salama anasema mama alipopata nafasi ya kuonana na huyu mwanaume alimwambia, fanya mpango wa mambo muyamalize ili uishi na mke wako sasa, kwa sababu huyu ni mke wako, mimi nitatakiwa nirudi, hawezi kukaa mwenyewe na muangalie mnafanya nini. Ameniambia mna akiba yenu mmejiwekea na mnaweza mkafungua biashara. Mwenzangu alimuitikia mama akasema ni kweli mama, tuna mpango mzuri wa kupambana na haya maisha. Ndiyo. Salama anasema nilifurahi sana kuona mpenzi wangu bado yuko pamoja na mimi. Salama anasema lakini taratibu siku zikasogea, lakini kuwa kuja kila siku zile trip zikapungua. Mimi nimefanya kazi sana pale Kariakoo. Salama anasema wako watu ambao wakati mwingine mpaka sasa wananipigia simu wakidhani nipo bado kwenye mzunguko wa biashara, na watu ambao nimeishi nao vizuri. Salama anasema nakumbuka mama ambaye alikuwa anatuhudumia chakula, mama ambaye alikuwa ananiletea chakula, Alikuwa ananiletea chakula hapa dukani kipindi nauza duka pale kwa dada, lakini analeta chakula akiwa ameagizwa, nachotaka mimi kutumia, nachotaka mimi kula, huyu mpenzi wangu analipa. Lakini nakumbuka siku huyu mama alinipigia simu akaniambia, mwanangu, sijui mdogo wangu, hongera, nasikia tu umejifungua. Nikamwambia asante. Unakuja lini kutusalimia huku? Nikamwambia mama, mimi sijui, lakini nitakuja tu huko. Kuna mambo tunayaweka sawa, lakini nitakujaga tu huko. Akaniambia mbona unasema utakujaga? Nikamwambia ndio hivyo, sipo tena hapo. Nakumbuka mama akaniambia kitu. Akaniambia basi sawa, lakini na jambo nataka nikueleze. Mimi nakupenda sana na tumeishi vizuri. Nataka tu nikueleze, lakini sijui, lakini naomba tu uwe na kifua. Salama anasema, nikamwambia mama, kwa nini? Akaniambia mbona umeguna? Basi wewe unaweza ukaja ukazungumza alafu mimi ukaniweka kwenye shida. Ninataka nikueleze kwa upendo tu, una kifua shoga yangu. Nikamwambia mama, niambie basi. Nimeguna kwa sababu unaonekana bado jambo zito zito. Akaniambia mwaya ni zito shoga. Ni zito, nataka nikueleze. Ndio. Haya, tueleze rafiki anaitwa Salama. Salama anasema tupate breki. Nilikuahidi nikirejea hapa nitakufahamisha kuhusiana na NMB Bank. Na NMB Bank kimsimu huu tunasema ni msimu wa kuendelea kubima hivi sasa. Nikukumbushe, je, umebima? Basi bima ni jambo la msingi sana. Tazama, NMB Bank wamerahisisha sasa hivi huduma hii kwa sababu ya tunasema mambo yapo kidigitali. Kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukabofya tu, yes, ukabofya na ukawa umeshakata bima yako. Ni rahisi, salama na nafuu. Popote ulipo, pakua app ya NMB mkononi, na baada ya hapo utaingia hapo, utakata bima yako kwa ajili ya chombo cha usafiri, utakata bima kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili yako afya yako, na wepesi sana unakuwa umekamilisha zoezi hilo na kwa urahisi zaidi. Je, umebima? Yani ni mwendo wa kubofya tu na kukata bima yako. Hawa ni NMB Bank, wanatupa nafasi ya kusogea mbele zaidi. Lakini naomba nikufahamishe kuhusiana pia na mafuta ya kupaka. Haya ni Samara Oils, mafuta ya kupaka ambayo unaweza ukapata hivi sasa na ukaondoa vipele, chunusi, ukawa na rangi moja. Pengine umesumbuka kwa muda mrefu kutumia vipodozi vikakuharibu rangi yako, na Samara Oils wametufikia hivi sasa, wanakupatia mafuta mazuri ya kupaka ambayo ukiyatumia yanakurudishia muonekano wako wa awali. Wana mafuta mazuri pia kwa ajili ya watoto. Wana mafuta mazuri pia kwa ajili ya kujaza na kukuza nywele zako. Wana mafuta mazuri kwa ajili ya kubadilisha nywele. Pengine wewe una mvi, ndio, na unatamani urudishe weusi kwenye nywele zako. Hii inawezekana. Ulikuwa unajua hivyo vitu? Inawezekana kabisa, ndio, bila kutumia kemikali yoyote. Mafuta yao wametengenezwa kwa uasilia mzuri kabisa, mafuta ya asili yaliyotengenezwa kwa nazi, kuna parachichi na mengineyo mengi unapata. Ni kupe nafasi ya kufika sehemu ambayo mafuta yao utayapata. Unapatikana Uhuru Park, Mimosa, duka namba 17. Lakini Samara Oils wana mawakala wa kutosha kabisa. Magereza wanapatikana, Holili wapo, Kibosho wanapatikana, Rau wanapatikana, Marangu wanapatikana, Mwanga pia wanapatikana. Wahitaji mawasiliano, usevu namba yao ili uweze kupata mafuta la wewe mfanyabiashara uweze kuweka dukani kwako, kwani ndio mafuta mazuri ambayo wateja hivi sasa wanayapenda kwa sababu ni mafuta yenye matokeo mazuri kabisa. Wapigie kwa 0716 39 40 57. Wapigie kwa 0716 39 40 57 au wapigie kwa 0752 03 82 20. Wapigie kwa 0752 03 82 20. Ndiyo, haya ni mambo ambayo rafiki yetu anatueleza, anaitwa Salama. Wewe unasikiza simulizi ukiwa wapi hivi sasa? Na mimi natufuatilia kupitia Radio Kile FM kupitia hapa 87.5. Yes. Lakini pia nikukumbushe tu unaweza kupata nafasi pia ya Pata tiketi yako na kitambaa chako katika msimu wa Malkia Day Out kwa namba za simu. Unatamani, unahitaji uletewe tiketi, uletewe kitambaa, au una swali lolote ama una jambo la kuuliza katika Malkia Day Out. Wewe ni mwanamke unatamani kushiriki, au wewe ni mfanyabiashara pia unatamani kushiriki katika Malkia Day Out, basi namba yetu ni 0672 631283. Yes, unatamani kushiriki uonekane pia kwa 0672 631283. Yes, wewe ni mfanyabiashara unatamani pia kushiriki katika Malkia Day Out, wasiliana nasi kwa 0672 631283. Yes. Rafiki yetu anatueleza anaitwa Salama. Salama anasema siku zikasogea. Huyu mama nakumbuka ananielezea kwamba kuna jambo anataka kuniambia. Nikamwambia niambie tu. Salama anasema naikumbuka sana siku hii. Huyu mama akanieleza. Akaniambia nimeshindwa kuvumilia mambo yanayofanyika hapa. Salama, kuna jambo linaloendelea hapa dukani. Na kinachonishangaza, yani inaonekana huyu dada anaonea kabisa, yani analiona na analifumbia macho. Nikamwambia jambo gani? Mimi nishaondoka hapo lakini. Akaniambia ndio, umeondoka lakini jambo hili linakuhusu wewe pia. Lipi hilo mama? Mama huyo akaniambia huyu mume wako, maana ushazaa naye ni mume wako, mbona ana mahusiano na huyu dada hapa dukani? Na mbona huyu bosi wa hapa, huyu dada yako mkubwa, anamuita tena shemeji, yani anamuita shemeji huyu kaka, si shemeji kwa sababu yupo na wewe, shemeji kwa sababu yupo na huyu dada wa hapa dukani. Na wakati uliniambia wewe ndo mdogo wake, yani sijaelewa vizuri. Kwa sababu huyu kaka sasa hivi anamlipia huyu dada dukani chakula. Huyu kaka sasa hivi wanatoka wote. Hili duka huwa halifunguagi Jumapili ninavyokueleza. Lakini imagine huyu dada ameruhusu duka liwe linafungwa Jumapili ili huyu binti hapa dukani awe anatoka na mume wako. Salama anasema unajua moyo unaweza ukalipuka. Salama anasema ndio, moyo wangu ulilipuka sasa. Yaani huyu ni dada yangu na anaonyesha kufanya ukuaji, yani yeye ndo anawaunganisha hawa. Yaani sasa hivi ni kweli Jumapili duka lilikuwa lifungwi, lakini sasa linafungwa ili mume wangu waweze kutoka na huyu dada humu dukani. Salama anasema niliumia sana. Nilimwambia huyu mama nitalifanyia kazi. Akaniambia lakini nenda kwa utaratibu. Wanaume hawakurupukiwi, wanaume hawafokewi. Ukiropoka utakosa mengi. Nimekupa tu hiyo alarm iendelee kugonga kwenye akili yako, ujue utalisolve vipi, lakini sio usovu mwanangu kwa namna ya kumpeperusha huyo mwanaume. Wanaume bwana wanagombaniwa. Wanaume bwana, kama huyu umezaa naye ina maana amekupenda. Hii naiona kabisa ni dada yako tu ameunganisha. Ameamua kuunganisha tu huu waya, lakini siamini kama huyu mwanaume anampenda huyu dada. Lakini lifanyie kazi taratibu, usije ukakurupuka. Nikamwambia mama, yana ukweli kiasi gani haya? Akaniambia mwanangu, yana ukweli. Sijui mwanangu, sijui mdogo wangu, lakini mimi nakupenda sana. Hujanikosea, huna baya na mimi. Na si mimi tu, wengi hapa wanakupenda, hata wateja si unasikia wanakupigia simu, bado wanakutafuta na bado wanakuulizia. Salama anasema nilichoka. Moyo wangu ulichoka, mama yangu yuko hapa. Mama aliniambia sio kila maneno ya kuamini, sio kwa yule kijana ninavyomjua. Nikamwambia mama, mjini hapa mama huwezi kujua tu, yani nimeshachanganikiwa. Mama akaniambia usichanganikiwe, fanya utaratibu, utajua ukweli. Na ukijua ukweli, kaa zungumzeni na mwenzako, haya mambo huwa yanamalizika. Nikamwambia mama sawa, lakini najisikia nafsi inauma, moyo unauma, nipo humu ndani alafu mwenzangu ananifanyia hivi kweli mama? Ona, unajua mimi Kwa namna moja ama nyingine pia nimejitoa sana. Tazama, nimeacha kazi, nimeacha chochote, nimemzalia huyu mwanaume alafu ananifanyia, kwa nini ananisaliti? Mama, inauma sana. Mama alinibembeleza akaniambia, sikia, mimi ninajua namna gani unaumia kwa sababu umempenda, ni mwanaume wako, ni baba wa watoto wako, lakini kuna utaratibu utautumia, mambo huenda taratibu na utafanya taratibu, utagundua tu. Salama anasema kweli, katika siku ama kipindi ambacho mambo niliona yanaenda kibadilika, vitu vinaenda vikibadilika, ni kipindi hiki. Huyu mwanaume amebadilika sana, amebadilika pakubwa. Salama anasema kuna ile unashika simu unakutana na vijembe, yani simu zetu hizi unajua tena huko kwenye WhatsApp unakuta dada zangu wale wameniwekea vijembe kuhusu mume wangu, yani ninajua kabisa kumbe mambo haya yameiva. Haya anatueleza rafiki anaitwa Salama katika safari ya maisha yake. Ni nini Salama anatamani tuendelee kukifahamu zaidi, kukijua zaidi. Mimi natamani kesho tupate nafasi ya kuvuka kidogo tuweze kujua Salama anatueleza yapi. Ndiyo, yako mengi Salama natamani tuyafahamu, lakini kwa leo ndo haya tu ambayo Salama ameruhusu tuweze kuyafahamu na tuweze kuyajua. Mimi nikukumbushe NMB Bank, msimu huu wa kubima ndo msimu wenyewe. Unaweza ukakata bima yako hivi sasa, yes, kirahisi sana kwa kubofya tu kupitia simu yako, yani kidigitali. Nikuulize, je, umebima? Ndiyo, NMB Bank kupitia simu yako, pakua app ya NMB mkononi na uweze kukata bima yako hivi sasa. Bima kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya chombo chako cha usafiri, kwa ajili pia ya nyumba yako, alafu mambo yaendelee kuwa mazuri kwako. Yes, hawa ni NMB Bank na washukuru sana, lakini nikushukuru ambaye hivi sasa ushachukua hatua ya kupata mafuta mazuri ya kupaka ambayo ni Samara Oils. Kesho rafiki yetu anatueleza nini? Rafiki yetu Salama, tukutane kesho tuweze kujua yapi Salama atashare nasi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Motion, nikutakie usiku mwema.